Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za pekee kabisa kwa wale wote ambao wamekuwa wanashiriki kujifunza, wanashiriki kuhamasisha wengine, wanashiriki katika maombi na wanashiriki katika kupata na kutoa kwa ajili ya huduma. Tunaendelea moja kwa moja basi na somo letu. Kama pia ungependa kujiunga katika grupu la WhatsApp ama grupu la Telegram, unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge katika namba 0764500242, 0764500242. Utapata mafundisho kwa njia ya sauti na naamini itakusaidia. Tunaendelea na somo letu MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI, na tunajikita kuangalia kwamba tunawezaje tukatumia ufahamu huo katika uchumi wetu. Na tumeshaangalia mambo mengi, leo nataka niokoe muda tuende moja kwa moja kwamba tuliona kwamba Biblia inasema kwamba sionee haya injili, kwa maana injili ya nani? Injili ya Kristo, kwa maana ni nguvu, uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Akasema ndani ya hii injili inayomhusu Kristo haki ya Mungu inafunuliwa toka imani hata imani. MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI. Na kwa maana tukaona Biblia inasema wazi kabisa katika Habakuki 2:4 MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI, katika Warumi 1:17 MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI, katika Wagalatia 3:11 MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI, na katika Waebrania 10:38 MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI. Na kwa maana tumeanza kuangalia mambo kadha wa kadha, lakini pia tukaenda kwenye Zaburi ya 37 mstari ule wa 25 hadi 26. Zaburi ya 37 mstari wa 25 hadi 26, tukaona tunapewa picha ya maisha ya mwenye haki. Daudi anasema kwamba alikuwa kijana, sasa amekuwa mzee, hajawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake wakiomba nini? Chakula. Kwa hiyo nataka tusome pale chap chap alafu tupige hatua. Mtanisamee leo naenda haraka kidogo kwa sababu tuna mambo mengi ya kuzungumza na ninaamini kwamba nataka niende kwenye point moja kwa moja. 25 anasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula. 26 mchana kutwa ufadhili na kukopesha na mzao wake hubarikiwa. Kwa hiyo tukaona kwamba anasema mwenye haki anakuwa na utoshelevu siku zote, hakuna upungufu wa aina yoyote, lakini pia mwenye haki anakuwa na ziada kwa ajili ya kufadhili na kukopesha. Tukaenda pia tukaangalia katika Zaburi ya 112 mstari ule wa 3, anatueleza kwamba mwenye haki pia nyumbani mwake kunakuwa kumejaa mali na utajiri. Kwa hiyo tukasema hivi kwamba mwenye haki basi maisha yake moja yana utoshelevu wa mahitaji yake yote, yani ana utoshelevu katika mahitaji yake yote. Mbili, nyumbani mwake kumejaa mali na utajiri. Na tatu, anafadhili na kukopesha. Na nne, mzao wake amebarikiwa. Sisi, hayo ndo maisha ya mwenye haki. Hayo ndo maisha ya mwenye haki. Sasa kumbuka anasema mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Imani ni nini? Waibrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa lugha nyingine anasema imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Tarudia tena. Imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Ni kuwa na uhakika kwamba kile Mungu alichosema ndivyo kilivyo. Kwa kama Mungu amesema mimi ni tajiri, basi nasema mimi ni nini? Tajiri. Kama Mungu amesema ninaweza, basi nasema mimi nafanya nini? Naweza. Kama Mungu anasema mimi ni mwana wa Mungu, basi na mimi nasema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo maisha ya mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake ni maisha yaliyojaa uhakika. Sasa Biblia inasema hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Wakorinto wa pili 5:7, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Sasa baada ya kusema hayo, nikukumbushe tena maisha ya mwenye haki yakoje. Moja, mwenye haki anajitosheleza ama ana utoshelevu katika mahitaji yake yote. Mbili, nyumbani mwake kumejaa mali na utajiri. Tatu, anafadhili na kukopesha. Nne, uzao wake umebarikiwa. Hayo ndo maisha. Kama wewe unamwamini Yesu Kristo, umemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umezaliwa mara ya pili, basi haya ndo maisha ulionayo. Sasa huu ndio uhalisia ulivyo katika ulimwengu wa roho. Lakini tunafahamu tunataka hicho kilicho halisi katika ulimwengu wa roho kije katika damu na nyama. Huwezi ukakileta katika damu na nyama pasipo imani. Ndio maana akasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Waibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu kupitia neema yake na kupitia Yesu Kristo alitengeneza mazingira mwafaka kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, akahakikisha kwamba wewe umekuwa mwenye haki, na mwenye haki ulioje? Kwamba una utoshelevu katika maeneo yote ya maisha yako, kwamba nyumbani mwako kumejaa mali na utajiri, kwamba wewe una uwezo wa kufadhili na kukopesha, na nne, uzao wako umebarikiwa. Sasa kama huoni hizo picha nne na hayo mambo manne huyaoni sasa hivi katika maisha yako, maana yake sasa wewe unatakiwa utie bidii katika imani. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Sio swala la mbadala. Ngoja nipige hatua kidogo tena nikakuonyeshe kuhusu maisha ya mwenye haki, alafu tutaenda kwenye mahali. Turudi mlango wa Zaburi ya 35. Zaburi ya 35 mstari ule wa 27. Sasa mstari wa 27 nitasoma kwenye Biblia ya kawaida ya Swahili Union Version, alafu nitaenda kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno naona wamekamata vizuri wazo zima linalozungumzwa hapo. Sawa? Okay. Kwenye mtalisamee kidogo, naona mashine yangu hapa ime Okay, good. Anasema hivi. Anasema Zaburi ya 35 mstari wa 27. Anasema hivi: washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu. Kumbuka tunazungumzia habari ya haki hapa. Naam, waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Sasa tafsiri kidogo pale neno amani ni neno prosperity ama success, mafanikio. Kwa hiyo tuende kwenye Biblia, nikusomea kwenye Biblia ya New King James Version, alafu tuende kwenye Biblia ya Neno. Anasema let New King James Version, let them shout for joy and be glad who favor my righteous cause, and let them say continually, let the Lord be magnified, who has pleasure in the prosperity of his servant. Sasa sikia kwenye Biblia ya Neno anaposema. Anasema wale wanaofurahia hukumu yangu ya haki na wapige kelele za shangwe na furaha. Hebu waseme siku zote, Bwana atukuzwe, ambaye huyu Bwana ambaye amefurahia mafanikio ya mtumishi wake. Kwa hiyo anasema Bwana anafurahia mafanikio ya mwenye haki. Bwana anafurahia ustawi wa mwenye haki. Na ndio maana akahakikisha kwamba mwenye haki ana utoshelevu siku zote katika maeneo yote ya maisha yake. Akahakikisha kwamba mwenye haki amejaa mali na utajiri nyumbani mwake. Akahakikisha kwamba mwenye haki ana uwezo wa kufadhili na kukopesha, na akahakikisha kwamba mwenye haki wa uzao wake umebarikiwa. Sasa hayo ndio mambo ambayo yanamfurahisha Mungu. Kwa kama sasa hivi kwenye maisha yako haya mambo manne hayaonekani, maana yake ni kwamba humfurahishi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waibrania 11:6. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi sasa ya kuishi kwa imani ili umpendeze Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafurahishwa na ustawi wako. Mungu anafurahishwa na mafanikio yako. Kwa kama wewe haufanikiwi, kama wewe haustawi, maana yake ni kwamba kama ustawi na mafanikio hayaonekani katika maisha yako ya damu na nyama, kuna namna ambayo baba yako ambaye ni Mungu anahuzunika. Kuna namna ambayo Mungu afurahi. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa baada ya kusema hayo, twende, tuliishia jana, kipindi chetu cha jana, kwenye Wakorinto wa pili 9 mstari ule wa 8. Wakorinto wa pili 9:8. Nikukumbushe pia, kumbuka hii ni wiki yetu kwa ajili ya matoleo, kwa ajili ya kusapoti injili kwa njia ya redio. Usisahau hilo. Na nakufundisha ili uwe na ufahamu sawasawa, ili ufanye kitu ambacho kitaleta matunda kwako. Yes, ufalme wa Mungu utafaidika, lakini na wewe kwenye maisha yako ya kila siku uweze kufaidika. Wakorinto wa pili 9:8 anasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hii ni picha nyingine ya Mungu anayotupa kuhusu maisha ya mwenye haki, kwamba mwenye haki amepewa neema na Mungu, Na hii neema aliyopewa na Mungu ni ya kumpa riziki za kila namna siku zote. Riziki, hebu sema riziki za kila namna siku zote. Rudia tena, sema riziki za kila namna siku zote. Sema neema ya Mungu ina uwezo wa kunipatia riziki za kila namna siku zote. Good. Alafu anasema kwa nini Mungu anataka mimi na wewe tuwe na riziki za kila namna siku zote? Anasema ili tupate kuzidi sana katika kila tendo jema. Ili tupate kuzidi sana katika kila tendo jema. Sasa nikisoma kwenye Biblia ya Neno wametafsiri vizuri. Sikia Biblia ya Neno anavyosema. Biblia ya Neno anasema hivi: naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muwe na kila kitu mnachohitaji, ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Sasa nikuulize swali, umewahi kuwa kanisani alafu mtumishi akatangaza kwamba inahitajika hela ya kitu fulani, alafu kwa unatamani kwamba kutoa lakini hauna? Kama imewahi kukutokea, huu mstari unakuzungumzia wewe. Ama umekaa unazungumza na watu ama na ndugu jamaa na marafiki, alafu mtu anakueleza changamoto yake, alafu kwenye moyo wako unasikia msukumo kabisa, ulitamani kama ungeweza kumsaidia lakini ukawa hauwezi. Huu mstari unakuzungumzia wewe. Kwamba umesikiliza vipindi vya Neema na Kweli kila siku, kila mwisho wa mwezi Mwalimu Huruma Gadi anasema natoa fursa kwa watu kutoa na kusapoti injili kwa njia ya redio. Ndani mwako unafukuta, unataka kutoa, unatamani kwamba ungeweza kutoa lakini unasema sina. Huu mstari unakuhusu wewe. Na uzuri ni kwamba wiki hii utapata fursa ya wewe kuchukua hatua ya imani. Kumbuka mwenye haki anaishi kwa imani, ili uanze kuishi kwenye uhalisia huu mstari. Sasa angalia anavyosema. Anasema hivi: muwe na kila kitu mnachohitaji. Kwa hiyo Mungu anataka wewe uwe na kila kitu unachohitaji. Hebu sema Mungu anataka niwe na kila kitu ninachokihitaji. Hebu sema kila kitu ninachokihitaji. Kwa hiyo anataka uwe na utoshelevu katika chakula, anataka uwe na utoshelevu katika malazi, anataka uwe na utoshelevu katika mavazi, kwenye kila eneo la maisha yako anataka uwe na utoshelevu. Alafu angalia, anaendelea anasema ili kwa nini? Ili anakupa sababu ya kwa nini Mungu anataka wewe uwe na utoshelevu. Ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Kwa hiyo Mungu anataka mimi niwe na utoshelevu wa kila kitu ninachokihitaji ili niweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Maana ni kwamba kama nilivyokuambia kipindi kilichopita kwamba haijalishi nimekutana na hitaji la namna gani, naweza kushiriki. Si nikiwa naangalia TV nimekaa sebuleni kwangu, labda sijui kuna mtu amezidiwa, sijui msaada unahitajika, sijui labda anahitaji sijui kufanyiwa upasuaji, alafu inahitajika hela, niweze kuchangia, sio niione tu alafu nakauka kama vile sijaona. Hayo ndo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Sasa tunaingiaje kwenye uhalisia sasa wa kuwa na riziki za kila namna siku zote ili tuweze kuzidi sana kwa wingi katika kila kazi njema? Anaendelea anasema hivi. Sasa nitaanza ule mstari wa 8, nitaendelea. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. 10. Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kwa hiyo Mungu anaanza kutuletea formula, anatuonyesha njia ya kufuata ili Wakorinto wa pili 9:8 iwe halisi katika maisha yetu. Anasema Mungu huyu ana uwezo wa kufanya nini? Wa kumpa mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Sasa kwenye chakula tunaelewa, lakini kwenye mbegu nasema mwalimu, mbegu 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 maana yake nini? Mbegu ya nini? Good. Nafuraha kwamba umeuliza hilo swali. Turudi tena nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Angalia, ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 5, anazungumzia Wakorinto wao wameshaandaa matoleo ambayo yalitakiwa yachukuliwe yapelekwe kusaidia wengine. Sasa tuende ule mstari wa 6. Wakorinto wa pili 9:6. Anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sasa anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo tunafahamu basi anapozungumzia mbegu anazungumzia habari katika mlango huu, context yake nini? Maudhui yanayozungumziwa hapa ni habari ya kutoa vitu equals to money, vitu vinahusiana na fedha. Kwa hiyo anasema anayepanda haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na kule kwenye Wakorinto wa pili 9:10 mstari wa 10, mstari michache iliyoko mbele, anasema kwamba Mungu anampa mbegu mwenye kupanda na anampa mkate mwenye kula. Kwa hiyo anachosema nini? Anasema kwamba Mungu ana uwezo wa kukupa wewe mbegu ya kupanda. Tunaenda sawa? Na ana uwezo wa kunipa mbegu ya kupanda. Okay, ngoja nikupe testimony kidogo fupi, alafu itakusaidia. Mwaka 2011 Mungu akanituma niende Msumbiji kwenye sehemu inaitwa Pemba. Msumbiji nao wana Pemba kasi tulivyo nao Pemba huko Tanzania. Alafu alivyoniambia niende Msumbiji, akaniambia niambatane na watumishi wengine wawili. Kwa hiyo tukaondoka hapa. Nakumbuka kabla ya kuondoka nikamwambia Mungu, sasa inakuwaje? Unaniambia niende Msumbiji lakini malazi, hela, nauli inakuwaje? Akasema sio kazi yako, wewe fanya maamuzi ya kwenda, mimi nitaleta hicho ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo nikawaambia watumishi hao wawili walikuwa wanatokea Kilimanjaro. Kwa hiyo tukaongea kwa simu, wakawa wamekuja Dar es Salaam. Siku moja kabla ya kuondoka na kwenda kutafuta tiketi, akaja rafiki yangu mmoja asubuhi sana saa 1. Vipi? Nikashtuka kidogo. Bwana vipi? Akasema nimepita kukusalimia. Tuliongea kwa simu kaniambia utaenda Msumbiji. Nikamwambia unaenda lini? Nikamwambia actually nataka kwenda kesho. Akasema basi, bwana nimekuletea hela kidogo nichangie nauli. Akanipa 160,000. Kwa hiyo ndo tukaitumia kwenye nauli ya mpaka Mtwara na kadhalika, na kutufikisha mpaka, tukaongezea na lingine kidogo ya kutufikisha mpaka Pemba. Kwa hiyo tukafika Pemba Msumbiji. Tulipofika Pemba Msumbiji, mfukoni nina hela ya Msumbiji inaitwa Mitcash, na Mitcash 425. Mitcash 425 ndio hela pekee tulionayo mfukoni. Sasa watumishi sijawaambia, maana ningewaambia hao Wachaga wenzangu wangepanic, wala wasingekubali kwenda Msumbiji. Unaendaje nchi ya watu bila hela? Kwa hiyo tukiwa tumekaa pale kwa mchungaji, mchungaji wetu mwenyeji akaanza kutueleza. Akasema watu wa Msumbiji ni wagumu, hawataki kutoa, ni wachoyo, ni rahisi kupata hela kwenye jiwe kuliko kwa mtu wa Msumbiji. Anasema ni wagumu, hujawahi kuona. Kwa hiyo tukamsikiliza pale. Baadaye nikamwambia mtumishi, nina mitkash 400 hapa, nataka niitoe kwako ifanye mambo mawili. Mmoja, ulisema unahitaji hela ya kwenda kutangaza kwenye redio kwa ajili ya hii semina. Kwa hiyo nataka nitoe mitikashi 400 ili upate hela ya kwenda kurusha tangazo kwenye redio kuhusu semina tunaifanya hapa kanisani kwako. Lakini mbili, pia kwa kutoa hii mitikashi 400 nataka nivunje hiyo roho ya uchoyo ambayo inatenda kazi katika maisha ya watu, na tuachilie roho ya neema ya kutoa. Nikamwelezea pale akanielewa. Kwa hiyo tukachukua mitikashi 400, lakini kabla ya hapo nilikuwa nimepatana na watumishi. Nikamwambia watumishi, tunatoa mitikashi 400, tumwamini Mungu kwamba atatupa mitikashi 500 500 kwa ajili ya hela ya kula njiani wakati tunarudi Tanzania. Kwa hiyo tukachukua mitikashi tukaomba pale mimi na watumishi, baadaye nikamwita mchungaji, nikamwelezea, nikampatia ile hela. Akaondoka. Akaenda kupeleka kwenye redio huko. Kesho yake asubuhi mbegu yangu ikarudi. Kumbuka anasema Mungu anawapa mbegu za kupanda na anawapa mkate uwe chakula. Kwa hiyo nilipotoa hii mbegu yangu, afu pia anasema anazizidisha hizi mbegu. Kwa hiyo maana yake tunataka mbegu zetu zizidishwe. Kesho yake asubuhi akaja mtu wa huko huko Msumbiji, akanisalimia, akasema mtumishi, nimeleta mitkashi 500 kama shukrani yangu. Juzi uliomba, matatizo yangu ya moyo yameondoka, figo zilikuwa zinasumbua zimekilia, mke wangu alikuwa matatizo kwenye tumbo yamekilia, kwa hiyo Mungu amenigusa nilete mitkashi 500. Kwa hiyo tukapokea 500. Nikamwambia watumishi, sasa sikiliza, mbegu imerudi.
Na huo ndio utaratibu. Kumbuka, chochote unachokitoa kinarudi. Kesho nitakufundisha namna inavyokwenda kitu, lakini chochote ukitoa lazima kirudi. Actually sijawahi kutoa alafu ikavuka wiki. Actually haijawahi kuvuka siku 3 bila mbegu yangu kurudi. Always mbegu inarudi. Always. Kama kuna kitu cha kisisa cha maana ni hichi, always huwa inarudi. Ndio maana unatakiwa utoe kwa imani. Kwa hiyo akanipa miti cash 500. Nikamwambia watumishi tupatane na hii miti cash 500 ituletee miti cash 5,000 tupate nauli ya kurudi Tanzania. Kwa hiyo tukafanya maombi yetu sawa na Wakorintho wa pili 9:10. Nikamuita mchungaji, nikamwambia mchungaji, habari njema, kuna mtu amekuja hapa amenipatia miti cash 500, nataka nipande tena kwenye huduma yako kwa ajili ya wewe kwenda kuendeleza matangazo kwenye redio kwa ajili ya huduma yako. Tukapanda. Siku tumeamua kuondoka, tuliondoka ghafla. Tulikuwa hatujapanga, tukaondoka ghafla. Nikamwambia mchungaji, kesho kutwa tunaondoka, kesho tutafanya huduma kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo kesho yake tukiwa ibadani tunafundisha, nimemaliza mwisho, akaja mzee mmoja, nakumbuka mpaka kesho, kakunja suruali, amevaa malapa, t-shirt imechanika mgongoni. Akaingia kwenye kale ka ukumbi kadogo, akanyanyua kichwa, akamtafuta mtumishi wa kwanza nilikuwa naye, anaitwa mtumishi Masaki. Akaenda akamfuata, akampa bahasha, akamtafuta mtumishi Munuo, akampa bahasha, alafu mwisho akaja kwangu mimi akanipa bahasha. Tukatia mfukoni. Basi baada ya kumaliza ibada, mchungaji akatuita na timu yake, akasema jamani, mnajua kesho mnaondoka, basi tunashukuru sana na nini kama kanisa. Kwa mara ya kwanza mchungaji anasema tangu nimeanza huduma sijawahi kuona huduma yangu haijawahi kutoa kiasi cha namna hii. Kwa hiyo akanipa bahasha. Kwa hiyo tukapokea bahasha pale kwa ajili ya nauli ya kurudi Tanzania. Kwa hiyo of course akatupa na vitenge vya kupelekea kina mama na nini. Tulivyorudi ndani, nikafungua ile bahasha ya kwanza yule mzee aliniletea na miti cash 500. Mwinjilisti Masaki akafungua ana miti cash 500. Munuo, mwalimu Munuo akafungua ana miti cash 500. Kwa wote tumepata miti cash 500 kama tulivyoaminia. Lakini nikafungua ile bahasha tuliyopewa kama nauli. Nilipofungua ndani kwa hesabu kuna miti cash 5,000. Sasa usiniambie neno la Mungu alifanya kazi. Usiniambie neno la Mungu alifanya kazi. Kwa nini nilitoa ile 400 ya mwisho iliyokuwa mfukoni? Kwa sababu moja, niliamini kwamba sisi kwa sababu ni wenye haki tuna utoshelevu wa vitu vyote, isipokuwa hayo tunayohitaji yako katika ulimwengu wa roho. Ili niweze kuhamisha kutoka katika ulimwengu wa roho ije katika damu na nyama, lazima nitoe. Kwa hiyo nikatoa kile cha mwisho kama mbegu. Kwa sababu gani? Niliamini Mungu ndiye anayetoa mbegu. Kwa hiyo mbegu nilivyoitoa Mungu akaizidisha, akanipa mbegu nyingine. Nikachukua mbegu nyingine. Mbegu ya kwanza ikanipatia nauli za nini? Hela za kula njiani. Mbegu ya pili tuliyoitoa ikatupatia nauli ya kurudi. Kwa hiyo na wewe rafiki unanisikiliza, una uwezo wa kutumia utaratibu huu. Kama hauna mbegu, Wakorintho wa pili 9:10, muombe Mungu akupe mbegu. Lakini kama unayo, una uwezo wa kutoa na ukaipa kazi hiyo mbegu yako sawa sawa na neno la Mungu, ambao kesho tutaanza kujadili kwa kina kabisa, kwamba ukasema okay, mimi na hii hela hapa na shilingi 50,000, nadaiwa ada ya mtoto shilingi 450,000, nadaiwa kodi ya nyumba shilingi 300,000, nadaiwa sijui nini shilingi laki ngapi, jumla nadaiwa 1,000,000, lakini hela nilionao ni shilingi 50,000 ama hela nilionao ni 100,000. Una uwezo wa kuipa kazi hiyo 100,000 kama mbegu ikakuletea mavuno ya hiyo 1,000,000. Una uwezo. Una uwezo. Ndivyo nilivyofanya mimi, tukatoka Msumbiji tukarudi Tanzania, tuko loaded. Kwa hiyo usiniambie haifanyi kazi. Hayo ndo maisha ya mwenye haki kwa imani. Imani nini? Ni kuwa na uhakika kwamba hii mbegu, anasema naye umpa mbegu, angalia, anasema anampa mbegu, anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Kwa hiyo mbegu yako haiwezi kuzidishwa mpaka imeingia shambani. Kwa hiyo leo una fursa rafiki, unahitaji gani hilo ambalo lumeshindwa? Utoe hiyo hela sawa sawa na Wakorintho wa pili 9:8. Usitoe tu hivi bila kusimamia mstari. Mwambie Mungu sawa sawa na Wakorintho wa pili 9:8, naamini ninavyotoa hii hela kusapoti kazi ya Injili, kwamba Baba utaniachilia neema juu ya maisha yangu, itanipa utoshelevu wa ili hitaji langu na kunizidisha katika kila kazi njema. Kwamba sio tu kwamba utaniletea hela ya kukutana na mahitaji yangu haya labda 1,000,000, lakini pia utanipa na ya ziada ili niendelee kila mwezi kusapoti Injili kwa njia ya redio. Una uwezo rafiki. Kama ulionayo hela ulionayo haitoshi, maana yake hiyo ni mbegu. Kesho nitafundisha vizuri zaidi kwa kina. Lakini kama ulionayo haitoshi, hiyo ni mbegu. Hiyo ni mbegu rafiki. Nilifanya hivyo Msumbiji, ikafanya kazi. Na maeneo mengi naweza kueleza na shuhuda nyingi. Nilishapanda mbegu kidogo tu shilingi 600,000, nikapata jengo la kufanyia huduma na nyumba ya kuishi vyenye thamani ya milioni 850. Fikiria 600,000 majengo yenye milioni 850. Kwa hiyo usiniambie ifanye kazi.
Ngoja niombe kwa ajili ya mbegu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema na mwanao amesikia, ana shauku ya kutoa mbegu. Natoa tamko katika jina la Yesu Kristo, anavotoa hiyo mbegu, kwamba neema yako izidio inayoleta utoshelevu katika maeneo yote inashuka juu yake, na kwamba hiyo fedha anahitaji ataipata, lakini pia atazidi katika kila kazi njema kila siku. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Basi rafiki, utapewa namba za